Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imewahukumu aliyekuwa rais wa TFF Jamal Malinzi na katibu wake Celestine Mwesigwa kulipa faini ya shilingi 500,000 ama kwenda jela miaka 2. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu anaripoti zaidi.
Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi Maira Kasonde amesema amepitia ushahidi wa pande zote mbili baina ya utetezi na mashtaka pamoja na vielelezo 9 na mashahidi 15, ambapo amewatia hatiani washtakiwa hao katika makosa mawili kati ya 20. Aidha, mahakama hiyo imemwachia huru mhasibu wa TFF Nsiande Mwanga na karani wa TFF Flora Rauya kutokana na upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha mashtaka dhidi yao. Akitoa adhabu hiyo, hakimu Kasonde amesema ni kweli washtakiwa wakosaji wa mara ya kwanza na walikuwa ndani ya miaka 2 na uhalisia wa kesi yenyewe, hivyo wanapaswa kupunguziwa adhabu kutokana na kuwa wategemezi katika familia zao. Katika shtaka la tatu ambalo ni la kugushi nyaraka, kila mshtakiwa anatakiwa kulipa faini ya 500,000 ama kifungo cha miaka 2 jela, na kwa mshtakiwa wa pili katika kosa la 4 la kuwasilisha nyaraka za uongo benki anatakiwa kulipa faini shilingi 500,000 ama kwenda jela miaka 2. Pia mahakama hiyo imewakuta hawana hatia katika mashtaka 18 likiwemo la utakatishaji wa fedha. Kabla hukumu hiyo, wakili wa serikali mwandamizi Wanko Simon aliiomba mahakama itoe adhabu kali ili iwe fundisho kwa wengine, huku wakili wa utetezi Nehemia Nkoko akidai washtakiwa hao ni makosa yao ya kwanza kutenda na hawajawahi kushtakiwa. Kesi hiyo ilikuwa na mashtaka 30, lakini ilipofika katika hatua ya uamuzi kama washtakiwa wana kesi ya kujibu ama la, walipunguziwa mashtaka 10 na kubakiwa na mashtaka 20. Katika hatua hiyo, mshtakiwa wa tano Maria Zayumba aliachiliwa huru kwa sababu alionekana hana kesi ya kujibu kwa mashtaka yote yaliyokuwa yakimkabili. Miongoni mwa mashtaka ni kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na utakatishaji wa fedha dola za Marekani 173,335. Ni katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu hapa jijini Dar es Salaam ambapo takribani saa 4 zimetumika kutoa hukumu hii ambayo inahusu viongozi wa zamani wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania TFF, akiwemo Jamal Malinzi pamoja na Celestine Mwesigwa ambao alikuwa ni katibu wa TFF hapo zamani, ambapo wamekutwa na makosa mawili na kutakiwa kulipa takriban shilingi 500,000 au kwenda jela miaka 2. Juma Kapalatu, ITV, Dar es Salaam.